Ogopa sana mtu anayekuambia mimi Mungu aliniambia atanifundisha mwenyewe. Saa you are fake.
Fear a person who tells you God is teaching me himself.
Mungu ameniambia atanifundisha mwenyewe, kwa hiyo mimi niko na Mungu.
Huyo ni fake.
Makanisa yanachosha, wachungaji wanachosha. Wewe si ulijiingiza, ulienda na kichwa chako hicho ambacho kimeshindwa physics.
I'm tired of churches. God is teaching me himself. You went there yourself.
Unajiingiza tu from now, hao wamekuchukua, umeondoka, hao ametokea huko, umeenda. Huyu mama anasema, nikamwambia Mungu nifundishe kuhusu mtumishi wako, sema na mimi kuhusu mtumishi wako, kwa sababu na shida na ukuhani, na huu ukuhani hautanisaidia kama nina mashaka.
They took you. This mama says, he told God, teach me about your minister. Speak to me about your minister. Because I have a problem of priesthood. And this priesthood will never help me if I doubt.
Lazima niamini, na ili niamini sitaki kusikia walionishawishi.
I must believe. And for me to believe, I must believe.
Mwanamke Msamaria walimsababisha hadi akakutana na Yesu, akaenda akaleta kijiji kizima.
The Samaritan, she met Jesus and she brought a whole village.
Baadaye wanajitutuambia, si ndio tulikuleta? Akaambia a, sasa nimeamini, sio kwa sababu mlinileta, kwa niliyoyaona nikayasikia yamenifanya nikaamini.
And later, they say, now we believe, not because you brought us, but what I saw and ear made me to believe.
Parubu. Don't be a follower, follower man.
Usiwe tu mfuasi mfuasi.
Make sure that you have confirmed it so you can trust it.
Hakikisha umethibitisha ili uamini.
It's until you confirm.
Ni mpaka utakapothibitisha.
Yohana sura 4:42.
John 4:42.
Wakamwambia yule mwanamke, sasa unaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana si tumesikia wewe mwenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Then they say to the woman, now we believe, not because of what you say, for we ourselves who have heard, and we know that is indeed the Christ, the Savior of the world.
Angalia mstari unaofuata. Liko andiko. Huyu umenipa andiko ambalo sio lenyewe. Nataka pale yule mwanamke anapoambia sasa naamini sio kwa ajili yenu.
Now I believe not because of you.
Mai, mmenisaidia, nimejua RGCM, asante.
You help me to know RGC. Thank you.
I have know something. Sio kwa sababu mmenileta.
Nimejua kitu sasa. Not because you brought me.
Nimeshathibitisha kwenye ulimwengu wa roho.
I've confirmed in the spiritual realm.
Sijaja kwa sababu mmenileta.
Not because you brought me, I'm here.
Sijaja kwa sababu mmenishawishi.
Not because you convinced me, I'm here.
Sifati watu kwa sababu ya ushawishi.
I don't follow because of convincing.
Nimethibitisha sasa.
I'm confirmed now. Karabash.
There is a relationship between priesthood and a prophetic word.
Kuna uhusiano kati ya ukuhani na neno la kinabii.
Any word that a priest release in your life, my friend, is a prophecy.
Neno lote ambalo kuhani anaachia katika maisha yako, huo ni unabii.
Hata kama ni kwa bahati mbaya, huyu jamaa alijikuta anaropoka tu, yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi.
Even if it's by mistake. Priest just found himself talking.
Na aliyasema hayo kwa sababu alikuwa ni kuhani siku hiyo.
And he said because he was the priest of that time.
Samueli alikaa kwenye nyumba ya Eli,
Samuel sat in the house of Eli.
lakini neno la Samueli alizaliwa kwa sababu ya Eli.
But he born because of Eli.
Eli anamwangalia Ana anaomba,
Eli looked upon Anna praying.
akamfuata Eli siku hiyo, ana Mungu tena, sema amina. Anaotea otea, lakini ana nafasi ya kikuhani.
He was just guessing, but he has that priesthood position.
Sijui tutafundishaje hao Watanzania watuelewe.
I don't know how we shall teach for Tanzanians to understand that.
Mchungaji uliye naye, kuhani uliye naye, sio cheo, ni nafasi ya kiroho.
A priest you have, a priest you have, is not a title, it's the spiritual position.
Kwa hiyo wakati unadili na kuhani wako, usifikiri unadili na mtu, unadili na nafasi.
So, when you deal with a priest, you don't deal with the man, you deal with the position. Hallelujah.
Ana ametafuta uzao miaka mingi, lakini kuna neno la kinabii lazima lisemwe
Anna was seeking for the fruit of the womb for many years, but there must be a prophetic word spoken for her to give birth.
ili azae. Siku hiyo ameenda hekaluni, analia machozi, analia machozi, alilia mpaka maneno hayatoki tena.
And she went to the temple crying in tears, crying in tears, crying until no word.
Kuhani ameshaachaga maombi siku nyingi, amekaa tu anakunywa kahawa.
Priest has left prayers for a long time. He's just drinking coffee.
Alipomwona Ana anaomba, anasema haya maombi ya siku hizi ni maombi ya namna gani?
And when he saw Anna, he said, what kind of prayer is this?
Sasa hebu mleteni hapa.
He said, bring her.
Ana akaitwa.
And Anna was called.
Kuna saa utafanya mambo wachungaji wako wasikuelewe, lakini kufanya ikiwa hawakuelewi hayaondoi nafasi, wao ni makuhani wao.
Sometimes your priest will never understand you. No matter they don't understand you, but it does not remove their position as your priest.
Haujanisikia kitu nasema.
They have not heard me.
Mimi nataka nikufundishe.
I want to teach you.
Mungu amenifundisha kuheshimu ukuhani zaidi ya miaka 6, miaka 7.
God taught me to respect priesthood more than 7 years.
I know what I preach is not because I preach.
Ninajua ninachokihubiri
I know what I preach because I live it.
sio kwa sababu ninajua, ila kwa sababu ninakiishi.
I know it, sir.
Ninakijua vizuri.
I know it what I'm telling you.
Ninajua ninachokwambia.
Kuna neno asiposema kuhani aliyekuzaa haufiki popote.
If a priest who gave birth to you does not speak a word, there is nowhere you'll go.
No matter how anointed you are.
Lakini Mungu anakupa neema, anakuja anakutengeneza, anaanza kuweka kanisani.
God gives you grace. He builds you.
Unataka uharibike kama kule ulipotoka.
And you want to be distracted as where you're from.
Maana sira taesh. Eli akamuita akamwambia njoo hapa akaenda.
Eli called her.
Akamwambia utalewa hata lini? Hey.
Since when you shall be a drunkard?
Sio vibaya mchungaji wako kutokuelewa.
It's not bad for your minister to understand you.
Lakini kumbuka ana neno la kusema.
But remember, he has a word to say. Oh.
Hawajasikia nilichosema.
God.
Sio vibaya kwa sababu siku ile yule Ana alikuwa anatakiwa azire, asiongee kabisa na Eli na aondoke.
It's not bad. Because Hannah, we are supposed to hold a grudge, not talk to Eli and go.
Kwa sababu anashangaa Eli anamwambia yeye ni mlevi.
He wondered Eli told him you were a drunkard.
Lakini angalia Ana anavyojishusha.
But look on how she put herself down.
Anasema usimwazie mtumishi wako mabaya.
She's saying, never think evil.
Usimwazie mtumishi wako upumbavu.
Never think fool upon your servant.
Mimi ni miongoni mwa wanawake wenye uchungu.
I'm one of the women with grief.
Wakati anaongea namna hiyo, anamrudisha Eli kwenye nafasi ya kiroho, mahali ambapo atatamka neno.
And when she was talking like that, she's bringing Eli into his position where he can speak a word.
Wakati anaendelea kuongea, Eli anarudi kwenye nafasi.
When she was talking, Eli is coming back to the position.
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyoomba.
There is when Eli answered and said, go peacefully, and God of Israel grant you